This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Leo nataka kuzungumzia kuhusu Roho Mtakatifu na ukombozi, the Holy Spirit and deliverance. The Holy Spirit and deliverance. Na nitaanza katika kusoma Isaiah 61 verse 1 mpaka verse 4. Isaiah 61 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Ujumbe ni Roho Mtakatifu na ukombozi. The Holy Spirit and deliverance. Biblia inasema hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. It's good to note that God has anointed me. Ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. This talks about deliverance. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaangazia hao waliao katika Zayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Of course unaweza endelea kusoma, lakini I want to nataka kufikisha hapo. Yesu alipokuja, the first sermon aliyotangaza katika sinagogi, he quoted from this Isaiah 61. Aliquote katika hii Isaiah 61 na akasema Roho wa Bwana yu juu yake. Na sasa hapa tunaona mambo kadhaa wa kadhaa, lakini ya kwanza, you know it's very striking. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Then the next statement inasema kwa sababu Bwana amenitia mafuta. We stop there for a while. Wakati Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, and especially wakati huu wa Agano Jipya, in these end times, haji tu juu yako. Yesu akasema Roho Mtakatifu atakapokuwa pamoja nanyi, juu yako na ndani yenyu. Ndani yenyu. So wakati Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, basi wewe unakuwa umepakwa mafuta. You become anointed. Unakuwa umepakwa mafuta. You become anointed. Katika Agano la Kale na Agano Jipya, in most of the cases, wakati ambapo, if you go back to Agano la Kale, wakati ule wa Musa, wakati ambapo alimuinua Haroni na watoto wake, Nadabu, Abihu, kina Eleaza na wale wengine, Biblia inasema Mungu akamwambia uwamiminie mafuta, you anoint them. Kwa hivyo wakati Musa alipomwaga mafuta juu ya Haroni na juu ya wana wake ili wawe, Haroni akuwe kuhani mkuu na wale wana wake wakuwe makuhani, then Wakawa anointed. Na hiyo ikawa ni symbolic, ikawa ni ishara ya Roho Mtakatifu in the Old Testament. Na hata pia katika kuwainua wafalme, walikuwa wanamwagiwa mafuta. Daudi alimwagiwa mafuta, na alipomwagiwa mafuta, this is what happened. Roho Mtakatifu alikuja juu yake, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Sauli alipoasi Mungu, Roho Mtakatifu akamuondokea. So he went to David. Kumwagiwa mafuta, it was symbolic of the Holy Spirit. Na ilikuwa ni symbolic ya anointing. Ilikuwa ni anointing. Nataka kusema ya kwamba Roho Mtakatifu wanaendanisha sambamba na upako. Anointing and the Holy Spirit, they go hand in hand. Kwa hivyo ninapozungumzia anointing, I'm just referring to the Holy Spirit. Ninapozungumzia Roho Mtakatifu, ninazungumzia upako. They go hand in hand. Hallelujah. Kwa hivyo wakaweza kuwa wamepakwa. They are anointed. Na ukiona maisha yao, ona maisha ya Sauli kabla, mfalme Sauli kabla hajafanya dhambi na kuasi Mungu. When the anointing came upon him, Saul was a fighter. He was a fighter. Ungemshinda Sauli katika vita, and he was very tall. Alikuwa mrefu kuliko Waisraeli wengine wote. Huyu Daudi naye tunajua wakati anointing ilikuja juu yake, David was a fighter. Hakuna vita Daudi alishindwa mpaka wakati alipozeeka. Wakati walienda vitani na karibu auawe na adui, hapo ndipo walijua sasa miaka yake it's over, hatakuwa anaenda katika vita na sisi. Wakamwambia you sit back at home. Lakini wakati alikuwa ni kijana barubaru, yeye David was a fighter. Wakati alikuwa anointed, aliua simba, aliua dubu, aliua Goliath, na Goliath alikuwa ni wa majitu, lineage ya majitu. Alikuwa ni mtu nusu, jitu nusu. From the product of fallen angels na wale ambao ni mabinti za wanadamu katika Genesis chapter 6. Lakini Daudi kwa sababu ya anointing hakuenda na mkuki, hakuenda na upanga, hakuenda na mishale, hata hakuvaa nguo za vita zile ambazo zilikuwa ni za chuma. He went under the anointing. Na kupitia upako aliweza kumshinda adui Goliath na jiwe moja. Just one jiwe moja. Kwa sababu Daudi alikuwa anointed na alikuwa na Roho Mtakatifu. So when you talk about the Holy Spirit, you are also talking about anointing. Unapozungumzia upako, unazungumzia Roho Mtakatifu, kwa sababu hauwezi pata upako bila Roho Mtakatifu. You cannot. Katika Agano la Kale, Roho Mtakatifu alikuwa anakuja anashuka juu yao, and they used to do wonders. Kwa hiyo katika huu mstari wa kwanza wa Isaiah 61 inasema ya kwamba Roho ya Bwana Mungu hii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. This talks about deliverance. Na wakati ambapo tunapoendelea na neno, ninataka ushike hivi, which is very important for you and me, ya kwamba Roho Mtakatifu anapokuja juu yako na ndani yako, when you come under the anointing of God, na wakati mwingine upako wa Bwana, wakati Roho anashuka, anakuwa na nguvu nyingi, unaanguka chini in the presence of God. Kuna mambo inayotendeka ndani ya maisha ya mtu. And one of the things ambayo inayotendeka ni ukombozi. It is deliverance. Mimi nimejionea watu tunapoomba na wana anointiwa na Roho Mtakatifu anakuja hata anawajaza, and they go down under the anointing, na wanaanza kuzungumza kwa lugha. Wengine, manifestation in various ways, lakini ile naongea jioni ya leo ni ukombozi. Wanaanza kufanyiwa kazi na Mungu katika maisha yao. Na wale ambao walikuwa na tabia ambazo zilikuwa zimewashinda, wengine wamekuwa ni chini ya madawa ya kulevya, wengine ni pombe, wengine ni mambo ambayo wamebeba generation. Wakati wakiwa hapo, the Holy Spirit anawakomboa, wanaanza kufunguliwa. Anasafisha damu yao, anaondoa hiyo tamaa. By the time they wake up from there, they are delivered. They are delivered. Na hata wengine hawajui kile wamekombolewa. Kuna mambo ambayo yamepangiwa na ingine. For instance, ukifuata katika familia utakuta at the age of 40, miaka 40, wanapatwa na ugonjwa wa sukari. At the age of 40 wanaingiwa na high blood pressure. Wengine at the age of 45 wanashikwa na saratani and they die. They die. Sasa wakija mkutano kama huu, and that's why I'm very happy. Wakati Roho wa Mungu anashuka and you are under the power of God, anaanza kufanya operation. Anaanza kufanya operation. Mimi nimesikia na nimeona watu fibroid zikitoka. Nimeona magonjwa. Mmoja tuliomba naye na alikuwa na ugonjwa wa saratani ya damu, blood cancer. When we prayed, the power of God ikakuja ikamuguza na akaanguka pale chini. When she woke up, cancer ilikuwa imeenda. Na ilienda na ilienda mpaka leo hii. Siku hizi anafanya kazi na anafurahia maisha. Deliverance. Hallelujah. It doesn't matter umesumbuka namna gani. The anointing enables you to preach. Tunaona hapo kuhubiri. You need anointing to preach. Kuna watu waoga, lakini wakati Roho anapokuja na anamuanoint, operation ya kutoa uoga inatendeka. Exactly kama huyu jamaa anaitwa Petero. Petero alikuwa muoga. That's why alideny Jesus wakati Yesu alikuwa anaenda kushtakiwa. Alimkana Yesu mara tatu. Na sio kumkana tu. Can you imagine? Si kama sisi ni wasomaji wa Biblia. Biblia inasema he cast. Aliita laana juu yake. Alimkana Yesu kwa laana. Imagine. That was very serious. Mara ngapi? 3 times. 3 times. 3 times. Uoga. Na akakataa kabisa, akakataa. Na hata wale wanafunzi wengi, kuna mmoja aliposhikwa aliacha nguo. Alienda uchi, alikimbia uchi. Lakini wacha Roho Mtakatifu akuja katika Matendo ya Mitume chapter 2. Wakati walijazwa, huyo Petero ndio alihubiri bila microphone. Na kuambia sauti yake ilisikika Jerusalem yote. Because 3,000. Wewe unafikiri watu 3,000? Si ni kumaanisha huo mkutano ulikuwa mkubwa sana? Na sauti yake ilisikika, anointing. Upako kuhubiri. Upako unapokuja, You are able to preach. Unaweza kuwafunga waliovunjika moyo. Kuna mambo hii dunia ya kuvunja moyo. Kuna ripoti ya kuvunja moyo. Kuna mambo tunapitia inavunja moyo. Huh? Nilikutana siku moja na mpendwa mmoja. Yale aliyoniambia ilikuwa ya kuvunja moyo. Vile amehangaika na watoto wake. Vile amehangaika na sio mtu wa kustahili kuhangaika. Mabepari, they are demons called strong men. Zimekuja zikalalia mali ambayo ingemsaidia. Mambo ya kuvunja moyo. Watu wa jamii wanamkimbiza kama farasi za Farao. Popote anapoenda, hata kanisani anachukiwa kwa sababu ya maroho ya rejection. Lakini wacha nikwambie, when we prayed, kwanza kazi moja ambayo Mungu alifanya na anointing ya Mungu ni kuponya moyo wake. Kwa sababu hakuna kitu kinachovunja na kuangamiza na kukushusha kama watu mliozaliwa nao ama watu wa kwenyu wa familia. I'm talking about the closest people, ndio wanaokukuinda, ama ndio ambao wamekalia mambo yako, ama ndio wanaosema mabaya kuhusu wewe. Eh? Hiyo jambo linavunja moyo. Lakini Biblia inasema namna gani? Wakati Roho Mtakatifu amekuja wewe, na sasa huyu Roho Mtakatifu anapokuja anaweza kuponya moyo wako uliovunjika, the broken heart. Kuna mambo inatendeka katika hii dunia ya kuvunja moyo. Mambo ya kuvunja moyo. Katika hiyo hali ya kutojielewa, when you are young, katika in those teenage, early adulthood, hiyo 16, 17, 18, 19, 20, 21 hapo, wakati ambapo hiyo ndio wakati unaonekana wewe ni mrembo, you are handsome, you are beautiful, ukakutana na mtu akakwambia anakupenda na anataka kukuoa. Alafu siku moja unaamka katika Facebook, unasikia Jumamosi hii yule yule ambaye amekwambia anataka kukuoa, Jumamosi hiyo unaona amepost, ameweka picha katika Facebook ama katika WhatsApp, anatangaza harusi, na lile jina unaloliona pale sio jina lako, na yule msichana unayemuona pale sio wewe. Mambo ya kuvunja moyo. Ama kama mhubiri mmoja tulikutana na yeye katika semina, alikuwa anatuchekesha. Akiwa katika college wamepanga vizuri sana na dada wataoana, na wako mwaka wa mwisho. In fact walikuwa wanaenda kufanya mtihani wa mwisho. Yeye kuamka asubuhi moja, yule dada hapatikani. Na inajulikana kwa kina ndugu wataoana, kwa kina dada watu wao wanajua, lakini ndugu kuamka asubuhi moja haoni dada. Nyakati zile hakukuwa na simu, barua ungeandika inachukua miezi 3 ikufikie ama miezi 6. That's how life was then. Simu ilikuwa ni landline, na ni wachache sana walikuwa na nini? Na simu. In fact hata hatukuwa tunajua kutumia simu. Jamaa moja mahali tulikuwa tunaishi wakabebwa na mzungu kuletwa mahali kuna booth. Yeye kimbelembele yake anakimbia mbio, anaenda anachukua ile simu, ile ya kusikiza anaweka kwa mdomo na ile ya kuongea kwa masikio. Mzungu alimwangalia akamchekelea, ha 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 ha. That is it. Those were the days. Sasa huyu mjamaa ndugu na dada ameokoka, naye ameokoka, anajaribu kuuliza nothing, moyo wake ukaumia, ukaumia. Kumbe dada ameenda na ameenda na ameolewa na tajiri, kwa sababu huyu ndugu hana mbele wala nyuma. Please, wadada mlio hapa na mnaonisikiza, tafadhali, sio mali inatuoa, ni mtu anatuoa. These things, they will come in the appointed time. Mambo ya kuvunja moyo. Mwingine labda anapata mimba, alafu kwa sababu it is in the plan of God, A lady wakati ana conceive, that is one of the greatest news anaweza pelekea yule responsible. I'm telling you, wandugu mnaonisikiza, you get this right. That is the most important news kwa huyo mdada. Kwa hivyo wakati anakuja anakuambia, unajua mimi ni mjamzito. Jamaa anakuangalia kuanzia kichwa. Sasa anaanza kukuangalia vizuri mpaka kwa miguu. Anakuuliza how, when, who, nani. Na hiyo inakuwa ya kuvunja moyo huyo. Things happen. Broken hearted. Wakati mmoja niliona msichana mmoja, baba yake alikuwa amekasirika, akasema, wewe enda, hata wewe si mtoto yangu. Si Mungu aturehemu. Mungu aturehemu. Huh? And you know, huyo msichana anamjua leo hii ni mama. Ameteseka. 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 Mambo ya kuvunja moyo. Na sasa the good news is this. Wakati Roho Mtakatifu anakuja katika hiyo ukombozi, anaweza kushikanisha, to bind up. Bind up means healing. Anaponya moyo uliovunjika. Kwa hivyo haijalishi yale mambo tumepitia, haijalishi, Roho Mtakatifu leo anatuponya. Kwanza hiyo story ya kuachwa. Ndugu mmoja alikuwa ananiambia, anasema tu kweli Mungu ni Mungu tu. Akawa ameuliza dada. Wakaendelea, wakaendelea. Dada akapata nafasi ya kwenda ng'ambo. Unajua alipopata nafasi ya kwenda ng'ambo, aliambia ndugu, wewe shauri yako. Imagine. Huyo ndugu, unajua ni kama unasikia kama moyo unatoka pande unarudi pande hii. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu the Holy Spirit aliweza kuponya huo moyo wa huyo ndugu. Healed that heart. Broken hearted. Leo God is going to heal your heart. Hallelujah. Haijalishi tumepitia nini. Kuna wakati moja nilikuwa nafanya kazi ili nipate school fees ya kulipa. Na mwenye nilikuwa nafanyia kazi katika matajiri wale wengine, nilienda nikamkuta. I was very good at working for him na hata kumwandikia ma statement nini, banking and all that. Sasa nilipoenda hapo, there was an issue to square with him. Na yeye ako na matajiri wengine. Akaambiwa na matajiri wake, huyu ni mmoja wale maskini. Nasikia vile anasema, huyu ni mmoja wale maskini nao saidia. That thing hit me. Tulikuwa tunafanya kazi na ndugu mmoja, leo hii ni mchungaji pia. Na nashukuru Mungu hakuniambia siku ile wakati tulikuwa vijana tunafanya kazi, we would work for people. Na sasa mmoja alimwambia, sisi tumewekwa hapa kusaidia maskini kama nyinyi. Huyo ndugu, hiyo jambo lilimu, it really, moyo wake alisikia kushushika. Leave alone that, watu wa familia yao walikuwa wanatupa chakula kwa pipa asikule. Kuna mambo hii dunia, there are things on this planet Earth. Wanatupa chakula kwa pipa ili asikule. Lakini nashukuru Mungu, huyo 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 ukimwona leo hii ni mtu mkubwa, hata unaweza fikiri ni CID nini, lakini yeye ni mchungaji. Wale waliokuwa wanafanya hivyo ndio wanamtafutaga awasaidie, na yeye huwa anawasaidia kwa sababu yeye ni mchungaji. Mchungaji, God gives us the fatherly heart. Mungu alimponya. What happened? God allowed him, akachukuliwa na familia iliyompenda, ikaanza kumuinua, na leo hii yeye ni mchungaji Na akisimama anahubiri the truth by his life. Na leo hii ana watoto wameenda mpaka university. Yule ambaye chakula ilikuwa inatupwa kwa pipa asipate. Kuna mambo. So I don't know yale mambo ambayo umepitia. Mungu, he binds up the broken hearted. Kuna dada moja tulikutana na yeye, alimiss point moja kwenda university. One point, and it really affected her. Lakini tuliomba. Na ili Mungu kumuonyesha anampenda, and I don't know why. Unajua sisi wachungaji hatuwapangiagi vile tutawaombea. We don't, we don't, we don't, we don't. Ninaweza kuja tu kwako na Roho Mtakatifu aweze kuquicken, na kumbe ni hiyo mambo nayohitaji. So wakati tunaomba, nikasikia kumuombea kwamba apate barua mbili, 2 letters kutoka colleges, different colleges, ya udaktari na ya banking and finance. Apate zote mbili, akuwe anachagua niende wapi. Na nakwambia alipokuja kututembelea na nikamuuliza, anasema zilikuja barua ngapi? Yeye ndio alichagua kwenda kufanya banking and finance. Leo hii anafanya kazi kwa bank na anaendesha gari yake na anafanyaga ukulima part time. Sio ni Mungu jamani? Kuponya moyo wake. That was the beginning of healing of her heart. Aone kumbe Mungu ananikumbu. Broken hearted. To proclaim liberty to the captives. Liberty to the captives, kutangaza kufunguliwa kwa walio mateka na wale walio katika gereza. That talks about deliverance. Kuna mambo mengi yetu ambayo yamefungiwa. Na wakati Roho Mtakatifu anakuja juu yako and you are under the anointing, hiyo mambo inafunguliwa. Hiyo mambo inafunguliwa. Iwe ni minyororo. Kuna wakati mmoja mhubiri mmoja mke wake alikuwa anajaribu sana kuanzisha huduma, inakataa. Huduma ya wadada inakataa. Ndio wakati mmoja akiwa katika mkutano, Mungu akafunua macho ya kiroho ya mhuduma mmoja, akamuonyesha huyo mke wa mchungaji kuna evil soul tie, mshikamanisho mubaya na ancestors haijakatwa. Kwa hivyo break that evil soul tie na yeye atafunguliwa. So akaambia yule mama, njoo piga magoti, kuna mshikamanisho mbaya na ancestors. Kwa hivyo we bring repentance, kile ambacho kilifungua ili muwe na evil soul tie. They prayed. Alafu akamwombea na kutangaza hiyo mshikamanisho umekatika, and she went under the anointing of God. Na baada ya Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani yake, huyo mke wa mchungaji alipotoka hapo, huduma ya wadada aliyoanzisha ikashika, ya maombi, anything she did was prospering. Anointing, Roho Mtakatifu. To be set free. Kuna mmoja ambaye alisikia hiyo wakati mhubiri alianza kuhubiri, na alipomaliza ikafika ni wakati wa maombi. Na yeye alikuwa anashindwa, watu, how do people fall down? Hii ni nini? Kwa hivyo he came, alikuja hapo mbele. Wakati yule mhubiri alianza kuomba, the anointing of God came upon that man, akainuliwa juu kama ndege, akarudishwa huko nyuma flat, na Mungu akamfungua na akafunguliwa. The anointing of God that sets the captive free.
Upako unapokuja juu yako, Roho Mtakatifu, haijalishi ni jela aina gani. Kuna jela nyingi sana. There are so many prisons. Kuna jela za aina. Kuna watu wamefungiwa jela. Kama kuna ndugu mmoja ameokoka vizuri, lakini jela ya sigara lazima angevuta. Lakini wakati aliposikia kuhusu vile kuna kufunguliwa, when we prayed, na alikuwa amekuja katika huu mlima, that satanic urge ya sigara ambayo ni shetani went out of him. Na sio hiyo tu, Mungu naye akaachilia anointing ya kucheza keyboard. I mean, mambo ya Mungu ni tofauti. Sigara na katika hiyo operation anointing shwa ya kucheza keyboard. Nakwambia ukisikia akicheza keyboard unajua this is God. Jela. Na hiyo kitu ilikuwa imemsumbua. Tulitembea mahali fulani na wandugu na wadada katika person to person evangelism. Tukaenda kijiji moja. Tukakutana na mama. Mama mzee kabisa, mzee. Yeye akakubali kuokoka, lakini akasema, na ni kama alikuwa amejaribu na inashindikana. Akasema mimi niko na tumbako hapa na imenisumbua. Tukamwambia leta. Akaileta. Tukaomba na tukatangaza huyu mama amefunguliwa by the anointing of the Holy Spirit. Hiyo urge ya tumbako is over. Hiyo tumbako tukailani na tukaitupa kwa choo. Unajua alikuja kutoa testimony akasema ile choo mlitupa tumbako ndani yake ilibomoka. Kwa hivyo sasa hapo inakuambia sio tumbako tu, there is a demon kwa imemnasa. Na akafunguliwa na hata akahama hiyo kijiji. Mungu akamhamisha huko. Jela. Mimi sijui ni jela gani, lakini let me say this. Biblia inasema upako unaposhuka juu ya mtu, hizo jela zinakuachilia. Zinakuachilia. Katika Isaiah 45, let's go to Isaiah 45 ili uone hizo jela kabisa zinaachilia. Kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi. Isaiah 45 kuanzia mstari wa kwanza. Haya ndiyo Bwana amwambiao Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupawasawazisha mahali palipoparuzwa. Nitavunja vipande vipande malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pa siri. Mimi nakwambia kuna mali yako. I'm telling you there is your wealth. The wealth of your ancestors is waiting for you. Mali za mababu hawajatumia. And it's very true. Hawajatumia. You look at your family lineage. Upande wa baba na upande wa mama, hata hawajaendesha magari. Hawajakaa manyumba za ghorofa. And they are there. And this is what the Bible is saying. Kwanza mimi hii inanipeaga hasira ya kiungu. Huyu jamaa Cyrus hakuwa ameokoka. And God was going to use him. Do you know this is true? Hiyo milango ilifunguliwa. Milango ya Babeli ilifunguliwa. What happened? Mungu organized a strategy. Wale wa Babeloni walilewa wote, mpaka wale walinda milango walilewa. They were all drunk. Wakati Cyrus anakuja Anakuta milango imefunguliwa. It was very easy for him. Aliwaangamiza wa Babeloni, akachukua mali, the riches. Lakini lazima angefanya neno la Mungu, akawaachilia Waisraeli warudi Yerusalemu. If God did with that, na anasema Masihi wangu, kwa hivyo Roho wa Mungu alikuwa juu yake na hajaokoka, kwa sababu Mungu ni Mungu. God is God, is not like us. Na ndio sababu anaitwa Mungu. How much more wewe ambao umeokoka? Kwa hivyo hiyo jela lazima ifunguliwe. And it's very true. Wakati Yesu alikufa, read in the book of Matthew. Biblia inasema alipokufa makaburi ilipasuka, ikapasuka, ikaachilia wateule na wakaonekana. They were seen in Jerusalem. Na wakapanda wakaenda mbinguni, first fruits. This is the anointing I'm talking about. Leo tumekataa kufinyiliwa. We are saying no. Tunakataa. We are saying no. This anointing was on Cyrus. Na akatajirika. Na akachukua ufalme wa Babeli. Lazima tutawale. Lazima tutawale maeneo yetu. Kuna maeneo yetu Mungu anatarajia tutawale. Na sio kutawala tu, kuwa na utajiri kama huyu jamaa. Imagine alimwambia nitakupa hazina zilizofichwa katika siri. Mimi wanachekesha watu, nawaambia gari la kwanza nililoendesha tulikuwa tunakutana nalo na linanipiga na vumbi. Kumbe ni langu na sijui. I'm telling you that's the truth. Not once, not twice. Tulikuwa tunakutana nalo kwanza ninasonga. Can you imagine? Gari ni lako unasonga. Wakati nilianza kudili na hii mambo na nikaambia Roho Mtakatifu, hai, sasa nimechoka, route 11 nibariki. The same same vehicle ilikuja na nikaletewa, nikalinunua, likawa ni la kuvunja laana ya kwenda na miguu miaka mingi. Let me say this. Lazima wakati Roho Mtakatifu anakuja aondoe ile kasumba. Ile kasumba ya kuona hatuwezi, ati hiyo sio yetu, ni ya watu fulani. Nani? Wewe soma katika historia ya mtu anaitwa Smith Wigglesworth. Hakuwa amesoma vile sana. Wakina DL Moody si watu walikuwa wamesoma sana, lakini they believed. They believed, waliamini. Na Mungu akawapea anointing. Ikawa ni ya huduma na kukutana na mahitaji yao. Kuna mmoja nilikuwa ninasoma ambaye alienda Hudson Taylor, alienda huko sehemu za China. Yeye alikataa kutumwa hata na wamishonari, akakataa kazi, kulipwa pesa. Akasema mimi nitaishi kama wa Chinese. Na ninakuambia every time Mungu alikuwa anakutana na hitaji lake because of the anointing. The anointing. Huyo jamaa Hudson Taylor alikufa na miaka mingi sana, na hata nafikiri alizikwa huko. He never wanted to come back. Anointing. Anointing. Huh? Anointing. Hii mambo ya Gideon kupeana Bible ilianza na msichana mmoja, one girl, na alitembea kilomita nyingi, kilomita nyingi kwenda kupata Biblia. Kwanza alifanya kazi kuweka pesa za kununua Biblia, na akaambiwa Biblia utaipata katika sehemu fulani. Alitembea mpaka akaumia miguu, lakini hakuchoka, akafika huko. Alipofika huko akaambiwa zimeisha, hakuna. Akaanza kulia. Yule mtu akaguzwa, akamwambia, however, ilikuwa nimeachia fulani, lakini ndio hii. And from there she started reading, anointing ikaja juu yake, na akaamua kuanza kupeana Biblia. Anointing. Kwa hivyo tunapoomba, I want you to believe. Mimi sijui ni jela gani.
Hiyo jela haiwezi shinda Roho Mtakatifu. Alipasua physical makaburi, physical. Wale wakafufuka. Lazima jela zituachilie. Those satanic prisons lazima zituachilie. Zingine zinaitwa mafriji ya kishetani. Umekuwa so cold. Huwa mimi ninashangaa. Mimi huwa ninakumbuka nilipookoka nilikuwa na practice wimbo kuanzia Monday mpaka Saturday, ile nitaimba Jumapili. Kwa sababu hata kwa Mungu kunahitaji perfection na ustadi. That's why katika kuimba nyimbo utasikia wale wanatuongoza hapa kina Recho, unasikia ana humming, humming to hum. Mungu anahitaji ustadi. Anahitaji. Nilikuwa na practice kuanzia Monday mpaka Saturday. Na nilikuwa ninawashawashwa itafika saa ngapi wakati wa ushirika. Leo nilikuwa ushirika. Kabla nikuja hapa nilikuwa ushirika. Na karibu nikasi, unajua mchungaji saa zingine tunafanyaga intentional. Kwa sababu nilikuwa ninaona mwenye anaongoza ushirika anasema sasa ni wakati wa ushirika. Mpaka akasema kwani nikaona mkango ameruka mara moja shua. Akasema he, acha nichukue nafasi kwa sababu kuna wakati nilikuja ushirika sikupata nafasi nikifikiri nitapewa. What happened? Lazima hiyo moto iashwe tena. Hallelujah. Wakati Roho Mtakatifu anakuja hiyo moto inaashwa. Na nakwambia nilikuwa ninajitayarisha kuimba, ninaimba, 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 ninaimba mpaka nikienda kulala ninaota ninaimba. Naye ukisimama siku ya Jumapili, kwa sababu ni Roho Mtakatifu amekuanoint, when you sing, usipoimba Jumapili inayokuja utasikia washirika wanakuja, mbona wewe hukuimba? Hapo ndio unajua, oh, kuna kitu kinatende. That's it. Lakini unakuta shetani ananyemelea, ananyemelea. Leo hata kuimba huwezi imba. Hakuna, lazima irejeshwe. Lazima irejeshwe. Hai, hapana, hapana. Lazima irejeshwe. Na sio kurejeshwa tu. Mhubiri mmoja alinifurahisha. Huwa anasema lazima irejeshwe na faida yake. And it's very true. Kuna mhubiri mmoja when he was just about to die, hi! Nafikiri alisoma hiyo katika Ezekiel 30, Isaiah 30, 38. Akasoma mambo ya Ezekiel ya kwamba alipoambia you will die. Hezekia mfalme hakukubaliana na hiyo unabii. Aligeuka katika ukuta akaanza kuomba. Na akaomba ongeze Mungu amkumbuke. In fact, he never prayed ya kwamba aongezewe miaka ngapi, alisema tu Mungu amrehe. Naye Mungu katika uzuri wake akamwambia nitakuongezea miaka 15. Wewe, miaka 15, that's a lot. That's a lot. 15. Hiyo utafanya kazi nakwambia. Kwa hivyo huyu mhubiri akaambia Mungu, sasa nataka unianoint. Nataka kuwa nahubiri mara ngapi? Kila Sunday nahubiri mara ngapi? And God did it. Akaachilia anointing na amezeeka. Every Sunday alikuwa anahubiri mara ngapi? And under the anointing. Sio ni kulipwa na kingine na faida yake. It has to be like that. Hallelujah. Kwa hivyo hizi jela lazima zipasuke pasuke, zituachilie. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Doesn't matter what happened. Mungu anasema nitarejesha. Na ndio sababu anasema katika Joeli 2, anasema nitarejesha iliyoibiwa, iliyokuliwa na madumadu na parare na nzige na viwavi, nitarejesha. Haya ndiyo majira. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya harvest of the end time. Na huwa ninafurahi sana. I am so happy for this word. For this word, it is true.
Katika Matendo ya Mitume 10:38, Matendo ya Mitume 10:38, Biblia inasema hivi: habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka zunguka huku na huko, akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Jesus was anointed with the Holy Ghost, Holy Spirit. Na kwa hivyo akawa na nguvu. Basi kwa sababu ya hiyo alitenda mema, akawaponya watu, akawakomboa waliokuwa wamenyanyaswa na kufinyiliwa na shetani. And that is it. Wakati Roho Mtakatifu anakuja juu yako, anakupa nguvu. You become powerful. Unakuwa na nguvu za kiungu. Unakuwa na nguvu za kiungu. Kuna watu wengine ukiwasikiza kwa redio wahubiri, anapohubiri na anapoomba na anapokemea na wewe umuoni, utafikiri ni jitu la mtu. Jitu. Yaani nasema ni mtu mkubwa. Lakini ukienda kukutana naye hata utastuka, ah, ni huyu. Because it is not about the size of the body. It is about the anointing. Hallelujah. Na sasa Biblia inasema Yesu akawa anointed kupitia Roho Mtakatifu, akawa anointed na akapewa nguvu, akaanza kutenda mema, akaanza kuwaponya, akaanza kuwakomboa walioonewa na shetani. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapokuja, hiyo ndio mambo anayotenda, and that is deliverance. When you become or when you come under the anointing, utaamuka hapo ukiwa umepona. I'm telling you. Utaamuka hapo ukiwa na uzuri wa Bwana. Utaamuka hapo hata sura yako itakuwa imebadilika. Kuna watu walipoombewa mdomo ikarudi vizuri. Ilikuwa imekaa hivi kwa sababu ya stroke. After being prayed for, inarudi vizuri. Macho inaanza kuona 20/20. Meno kuanzia hapo kuna hata moja itang'oka tena. You become changed under the anointing. I'm talking about the Holy Spirit and deliverance. Sio kujazwa tu. Unajazwa na kuna mambo inatendeka. Na hiyo ndio Paulo alikuwa anasema tohara ya kioperation ya ndani. Yesu, that is it. He was anointed. He was anointed. Na ndio sababu aliwaambia katika Matendo ya Mitume hiyo hiyo 1, chapter 1. Matendo ya Mitume 1 mstari kuanzia wa 4, Biblia inasema hivi. Acts chapter 1 from verse 4 inasema, wakati alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kutoka kwangu. Mstari wa 5, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanyika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? 7, akawaambia, si kazi yenyu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu. Imagine, aliwaambia mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenyu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Very clear. Wakati Roho Mtakatifu anakuja juu yako na ndani yako, Biblia inasema ya kwamba unapokea nguvu. Unapokea nguvu za kiroho, nguvu za kiungu. Na hapo sasa hata wewe unaweza saidia wengine kuombea wakombolewe, because you have the power of the Holy Spirit. Najaribu kusema ya kwamba nyakati za mwisho tunahitaji Roho Mtakatifu. You need anointing of the Holy Spirit. Usikubaliane na wale wanasema ati hakuna roho. Iko, ako, yuko. There. Ni wakati wako wewe kuweza kuelewa ya kwamba kuna majira kama matatu hivi. Majira ya Mungu Baba in the Old Testament. Majira ya kuumba. And he did it so well. Na kuweza kutangaza Roho atakuja, Yesu atakuja. Then kukaja na majira ya Yesu kuokoa. Na Yesu akaokoa mia kwa mia. He did it mpaka kwa msalaba. Alafu alipokuwa anaenda, sikia, akawaambia wale ambao walikuwa wanafunzi wake, mrudi, Roho Mtakatifu atakuja, msaidizi, mwalimu, atakayewakumbusha, atakayewatia nguvu. So we can say ya kwamba in a simple way, hii ni majira ya Roho Mtakatifu. It's as simple as that. Majira ya kanisa ni majira ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu Yesu alisema ni vizuri niende ndio Roho Mtakatifu akuje. Na akawaambia atakapokuja atawatia nguvu, atawafundisha, Atawafariji. Ukiwa na Roho Mtakatifu unafarijika. Hata ukiwa hospitalini si lazima uende uangaliwe. Wewe tu unaambia Roho Mtakatifu unifariji, Uniinue, unijaze tena. So haya ni majira ya Roho Mtakatifu. Na ndio sababu Yesu akawaambia go back to Jerusalem mpaka mjazwe. Mkishajazwa mtapokea nguvu. Kwa nini Yesu aliwaambia mtapokea nguvu? Kwa sababu yule tunayepigana na yeye. Na Yesu mwenyewe alisema katika Injili, Alisema mwenye nguvu, he said the strong man, anapolinda mali yake it is secure. Lakini atakayekuja aliye na nguvu kumuliko. And that's where we know. That's where we know. Na hii ni habari njema. Na hii ni habari njema ya kwamba Roho Mtakatifu ana nguvu kuliko shetani. Period. That one is established and it is settled. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. That's it. Na kila mmoja ana kazi yake. Kazi ya Roho Mtakatifu nyakati za kanisa ni kwa sababu tunapigana na adui aliye roho. Satan is a spirit, demons are spirits, fallen angels are spirits, na wachawi na waganga, Illuminati, Freemason na waaguzi, kuna wakati wanakuja katika roho kukushambulia. That's why you need the Holy Spirit. Na sasa Biblia inaposema mwenye nguvu ni nani huyo? Shetani. Akiwa amelinda mali yake, it is secure. Lakini atakapokuja aliye na nguvu zaidi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukiwa na Roho Mtakatifu, you are more than a conqueror. That is the meaning of that. Hallelujah. That's why we need the Holy Spirit. And then yule adui tunayepigana naye ni roho. Sasa unawekwa nguvu, nguvu za kiroho. Unaweza kuangusha falme. No, it is true. Let's go to Hebrews chapter 11. Waibrania. Waraka wa Ibrania 11 inasema hivi, nitajaribu kwenda kwa haraka kwa sababu it is really, Biblia inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora. Haya, tuendelee, tushuke hapo chini kidogo. Katika 13 na 14 inasema hivi: hawa wote wakafa katika imani, wasipokee zile ahadi, mbali wakiziona toka mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wanasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao kama hao waonyesha wazi kwamba watafuta nchi yao wenyewe. Na Biblia inaendelea ikisema ya kwamba walinyamazisha vinywa vya simba, waliangusha falme. That's what the Bible says. Waliangusha falme, wakapokea waliokufa wakarudishwa hai, hawakuogopa. Mstari wa 27 anasema kwa imani alitoka, huyu ni Musa, alitoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Huh? Kwa imani hawa watu waliangusha falme, waliteka nyara, ambao kwa imani 33 nasema walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba. That is boldness, power. How can you explain Danieli anatupwa katika hiyo tundu la simba? He was very bold. Very bold. Shadrach, Meshach na Abednego. Wewe unafikiri waliwaambia mfalme, sikia, sisi tunajua Mungu anaweza kutuokoa, na hata asipotuokoa hatutainamia miungu yako. How? How? Ni kwa sababu ukirudi pale nyuma utasikia they were 10 times better, kwa sababu roho ya Mungu alikuwa juu ya. Has it. Msichana mmoja alishikwa na mikora, walitaka kumnajisi na kumharibu. Na hao mikora wanapanga, wanarungu, na walikuwa nafikiri watatu. Na huyu ni msichana mdogo sana, alikuwa sijui 13, 14 years, 15. A very young lady. Lakini alikuwa ameokoka na alikuwa amejazwa roho. Kwa hivyo akamwambia, wewe ni mke wetu. Akasema ni sawa, kwa sababu alijua sasa hawezi toroka. These guys, they are long distance runners. Wakamwambia tufuate, akasema ni sawa. Na saizi wamebeba unga, alikuwa ametoka kusiaga unga. Kwa hivyo akaenda kwa nyumba yao, lakini akawaambia, kabla niwe mke wenyu, munipe dakika 5 niombe. Nao akajua sawa, huyu hawezi toroka. Wakafunga mlango. Msichana akapiga magoti, akaanza kuomba. Alipoanza kuomba, akaingia katika lugha, because she was anointed. Unajua, ukiomba kwa lugha unaomba 100 kwa 100 mapenzi ya Mungu, na wewe hujui. So she prayed. Anasema hajui aliomba for how long, lakini aliposema amen na kuamuka kuangalia, aliona wale morani wote wako chini wanalia. Walipoona ameamuka, wakasema sisi nataka hii Mungu yako. Akawaombea, wakaokoka. Sasa wakawa ndio mabaunsa wa kusindikisha msichana aende wapi? Wewe unaonaje hiyo maneno? Power. Power. Roho Mtakatifu ni power. Kwa sababu unayepigana naye naye ana nguvu, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu na Mungu. Power. Power.
So we are going to pray. Na kuna mambo inaenda kutendeka katika maisha yako. Lazima kuna operation itatendeka this time. Na kuna miujiza utapata. Miujiza ni ya kuonekana na ingine haionekani. Miujiza kuna ya kiroho na kuna ya kuonekana. Talking about spiritual, mambo ya huduma, mambo ya kuimba under the anointing, hizo mambo ya miracles, na kuna ya kuonekana. Ya kuonekana ni magari, manyumba. Those things they go hand in hand. Watu wanapokea. Kuna mtu tuliomba na yeye, alipoenda akapata favor. Ilikuwa imeshindikana nafikiri kupata visa, lakini alipoenda, unajua Mungu ni Mungu. Anaondoa ule kisirani wa maswali mengi. Unakuta mtu mgeni anakuambia unaenda wapi Amerika kufanya nini nini? Pa pa miaka 5. Tuliomba wakati mmoja na my brother. Ameangushwa driving karibu mara ngapi? 4. This time nikawa na hasira ya kiungu. Nikafunga na kumuombea na kutangaza hiyo hawa maofisa, get them out, scatter them, bring the right people. Do you know, alipoenda alikuta traffic police wapya. Wapya. Wapya ambao hawachukui hongo. Na akapita. Yeye driving license yake hakulipa hongo. Yangu si kulipa hongo. Nilienda mara ya kwanza nikaangushwa kwa sababu sitoi. Mara ya pili nikaangushwa, lakini naye muujiza Mungu alikuwa anafanya, interim license haikuwa inakatwa, unajua wanakuwa na hasira, wanararua. Ujinga ya kiroho. Nikaenda kwa shule nyingine, nikajieleza, nikalipa. This time round nikafunga na kuomba siku ya kwenda driving. Na nilipofika hapo, wakati tumesimama kwa hiyo kasheti tunangoja tuingie huko, na ni asubuhi. Unajua nilijua hii ni mashetani. Ni asubuhi na mtu anatoa jasho. Wewe uone this is the devil. Nikaamua kuomba under the anointing. Nikaomba nikifunga maroho ya corruption na bribery. Ninawafunga na kutangaza get out of this station. Niliposema amen, wale wote tulikuwa nao wakasema amen. Nikajua hai, kumbe nina jeshi hapa. Nikaanza kuwapanga. Kila mtu aombe mpaka the last person. Na ninakuambia siku hiyo sio shule yetu tu, shule zingine zote walipokuja wote walipita. They passed all of us. Favor. Tusimame. Hallelujah. Ramashalalalalalalalabarianda. Rikaramayanta la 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 la. Thank you, Lord Jesus. Oh, thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hebu inua mkono wako, sema nyuma yangu, Bwana Yesu, nasimama mbele zako nikiomba kusamehewa dhambi zote, makosa yote, maovu yote na kila mashtaka ambayo adui anatumia kinyume nami na kinyume na nyumba ya wazazi wangu. Damu ya Yesu iondoe, ili Roho Mtakatifu apate nafasi ya kunihudumia majira haya, katika jina la Yesu. Asante Bwana. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Ramashila la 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 la.
Boshanta Rama Marianda. Rikaramayanta la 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 bo. Hallelujah Ramashala la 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 la. Rikaramayanta la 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 bo. Fungua kinywa chako, anza kushukuru Mwenyezi Mungu. Mwambie ni asanti kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Popote ulipo, hata wale wanaotazama Mizpah TV, fungua kinywa chako, open your mouth and start telling God thank you for the anointing of the Holy Spirit. Shakala la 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 bo. Rikaramayanta la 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 bo. Hallelujah Ramayanta la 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 bo. Hallelujah Ramayanda la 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 la. Yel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 e boshanta la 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 la. Rikaramayanta la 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 la. Hallelujah Ramayanta la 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 barianta. Rikaramayanta, we surrender before you, Holy Spirit. We surrender before you, Holy Spirit. We surrender Ramayanta la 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 barianda la babu. Guza maisha ya kila mmoja Bwana. Jaza kila mmoja Roho Mtakatifu. Anoint every one of us, O Lord. Shaka la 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 ba. Rika ramayanda la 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 ba. Hallelujah la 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 la. Rika ramayanta la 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 la. Holy Spirit, guza maisha ya kila mmoja. Roho Mtakatifu, jaza kila mmoja. Anoint, anoint them, Lord. Anoint them, Lord. Anoint them, Lord. Let your anointing, let your anointing flow. Let your anointing flow. Let your anointing flow. Let your anointing flow in the lives of each and everyone who has heard this message. Let your anointing flow, O God. Shakala barianda la babo rianda la babo. Rikaramayanda la babo. Hallelujah. Ramayanda la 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 bo. Rikaramayanta la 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 bo shanta la barianda la babo. Let your anointing, O God, Holy Spirit, anoint them, Lord. Anoint them, Lord. Anoint them, Lord. Fill their cup to overflow. Fill their cup to overflow. Fill their cup to overflow. Shakala barianda la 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 bo. Rekaramayanta la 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 la. Rekaramazanta la barianda la babo. Ya la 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 la. Roho Mtakatifu anatembea katikati yetu. Wacha akujaze, wacha akuponye, wacha akukomboe, wacha akuinue tena. Hayo makaburi ya shetani, hizo mafriji za shetani zinapasuka pasuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo magonjwa inaondoka, hiyo uvimbe inaondoka, hiyo premature death is going. Shakala la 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 bo. Hey, Ramayanta la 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 bo. Yelelelelelele bo shanta la barianda la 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 bo. Hiyo minyororo inakatika. The chains are broken. The chains are broken. Hiyo minyororo imekatika. Evil patterns are broken. Hiyo addiction, addiction ya pombe, addiction ya madawa ya kulevya, addiction ya bangi, addiction ya heroin is gone. Is gone. Hiyo kansa, hiyo saratani is melting, inayeyuka. Shakala barianda la babu. Hiyo meno haitang'olewa, hiyo macho imepona, hiyo macho imepona, hiyo mguu, hiyo mguu, hiyo uchungu katika hiyo mguu, katika magoti. Get out in the name of Jesus. Let the anointing touch hiyo mguu. Hallelujah.
Baba, ninatangaza minyororo imekatika. The chains are broken. Addictions, they are broken. Fibroids, they are gone. Kila aina ya kansa, saratani is out. Hiyo moyo imepona. The heart is healed. Hiyo macho haitauma tena. Hizo huduma zimerejea. Hizo huduma za karama za Roho Mtakatifu, they are now activated in your life. Unatembea katika nguvu za Roho Mtakatifu. And now, Lord, we agree the generational wealth ifunguliwe. Mali za vizazi ambazo hazijatumiwa. I command them to respond to you. Thank you, Lord Jesus. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Natangaza visa zimefunguliwa. Passport zimefunguliwa. Driving license zimefunguliwa. License za kufanya biashara zimefunguliwa. Ninatangaza mashamba imefunguliwa. Magari zimefunguliwa. Harusi zinatendeka. No more delay. Hiyo madhabahu ya delay has crumbled. Has crumbled. Has crumbled. They will never delay you again. Mambo yako imekamilika. Imefunguliwa Bwana. I bless them, Lord. Even those who are online, I declare they are healed. They are healed. Walio katika hospitali, I command them, rise up. Go and declare what the Lord has done. Today, wachawi watainama mbele zako. Waganga, washirikina, Illuminati, they will bow before you are God. Kuna wanyama huwa wanatumiwa, satanic animals, kuweza kututesa. I decree the verdict, judgment of God juu ya hao wanyama wanaotumiwa kutuangamiza. Those satanic animals die in the name of Jesus. In the name of Jesus. Wale wanaotumwa kama wanadamu, they will not see you. Hawataona watoto wako. Hawataona maisha yako. You are not going to die before your time. Let them be confused. Wale wametumwa kinyume na wewe, wasambaratishwe katika njia saba. Wacha wabebe mizigo yao. Let them carry their burden. Hautaingia katika hiyo mashimo. In the name of Jesus. You are the anointed of God. Leo you are the anointed of God. Thank you, Lord Jesus. Umekubalika. Naachilia divine favor, divine connection, and divine provision over your life. Ukubalike nchi zote utakazoenda. Popote utakapoenda Kenya hii, iweze kukubali. Asante Bwana. We give you the glory and honor. The mighty name of Jesus. Unaweza kuwa uko pale na unasikiza na ungependa kuokoka, sema Bwana Yesu, karibu ndani yangu. Nisamehe dhambi zote. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Kama umeomba hiyo maombi umeokoka, tafuta kanisa ambalo linahubiri ukweli, na hapa Mizpah kuna kanisa linahubiri ukweli, na inakuwa ni vyema ili uweze kukua kiroho. Mpaka majira yale mengine, God bless you.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.